Vipi, anakimbia kimbia tu. Ah. Hi. Ah, takuwa kuna simba anakuja huko au kuna shughuli huko, kuna ubwabwa hapo, kimbilia huko. Na mimi ngoja niwahi, ngoja niwahi.
Safi sana, mmefanya kama maelekezo ya mganga yanavyosema. Tulipaswa tufike hapa saa 12:30 kabla jua kuzama. Hili mmelifanikisha vyema kabisa. Hii inatupeleka kabisa kwamba tunaenda kufanikisha mpango wetu. Sharti la kwanza la mganga limetimia, na sasa tunaliendea sharti la pili ambalo mganga ametuambia kwamba lazima miongoni mwetu atoke mwanaume mmoja awe mwanamke. Kwa hiyo kati yetu, ili tupate huyo mwanaume, tunatakiwa mmoja wetu tumchague ama ajichague, tumpate kuwa mwanamke, mtu ambaye ndo atasababisha sisi tupate nini?
Utajiri.
Kupata nini?
Utajiri.
Safi kabisa. Nani awe mwanamke katika kikosi chetu? Nani? Chagueni haraka, tunataka mmoja miongoni mwenu.
Ah, mimi naona anafaa huyu hapa.
Huyu
Naona alivyovaa kaendana kabisa.
Nani mwingine?
Napendekeza mkuu. Na mimi na support kama alivyosema Mchei, huyu anatufaa. Kwanza mwenyewe si unaona shavu dodo, kifua kimetanuka vizuri, yani vile kama tunavyotaka sisi.
Anatufaa kabisa, maana ukiangalia hata mavazi yake anatufaa. Na huyu ndio atakuwa mwanamke, na huyu ndo anaenda kutufanya sisi tunaenda kuwa matajiri. Sawa wakuu?
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa mimi mama amenituma kisimani.
We, unaenda wapi? Upasi kwenda kokote. Wewe ni wa kwetu sasa. We huyu lazima akamatwe, awekwe ndani. Huyu kuanzia sasa ni mwanamke, ili atupatie sisi utajiri. Peleka ndani.
Jesus! Jesus! God have mercy upon us.